Leo nitafundisha kwa kina zaidi. Fahamu madhara ya uzinzi yalivyowafanya wengi kuwa masikini milele. Watu wengi wana fikra potofu na dhana potofu, huku wakizani kuwa uzinzi ni chombo kikubwa cha starehe. La hasha, uzinzi ni shimo lililowaangamiza wengi zaidi. Ungana nami kwenye makala hii ili uweze kupata maarifa atakayokujenga zaidi.
Oh, glory to God, glory to Jesus. Leo nitakuletea somo zuri linalofahamika kwa jina la fahamu madhara yanayosababishwa na uzinzi upande wa kiroho yanavyoweza kumpelekea mtu kuwa maskini maisha yake yote. Ndiyo, watu wengi wanaishi chini ya laana ya umaskini kwa sababu ya dhambi ya uzinzi. Kuna picha mbaya inayotapakaa kwenye jamii kama kudanga ndiyo fashion, kuzinzi kwa wanaume ndio ushikaji, ndio unyama. Hiyo ni taswira negative, lakini uzinzi una madhara makubwa zaidi. Watu wengi waliofilisika, watu wengi waliopata magonjwa, watu wengi walio ndoto zao zilizokufa, wameua ndoto zao, 90% ni kwa ajili ya uzinzi. Sasa leo nitakutajia madhara ya kiroho yanayompelekea mtu awe maskini totally maisha yake yote. Haijalishi awe mwanamke awe mwanaume. Usipuuze hili somo. Moja kati ya masomo ambayo nitaelekeza kwa kina zaidi ni somo hili. Hasara ya kwanza ni kuibiwa nyota. Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba na vipawa ili viweze kumsaidia kuishi duniani. Biblia ya Kiswahili inashindwa kutofautisha lugha kati ya nyota ya angani na nyota ya mtu. Nyota ambayo ni kama neema ama grace ya mtu na mgea favor duniani. Biblia ya Kiingereza inatofautisha, Biblia ya Kiebrania inatofautisha, hata Biblia za kilugha zinatofautisha. Kuna utofauti mkubwa kati ya nyota ya angani na nyota ya mtu, star ya mtu. Kiswahili sanifu inaitwaga ngekewa. Yaani ni kama kismati. Sasa kile kismati wengine wanasema upepo, yani ana upepo, yaani ni Kiswahili ambacho sio sanifu, lakini Kiswahili sanifu ni nyota. Lakini ningesema da, huyu kama vile anazali, ana bahati. Hicho kitu kinamfanya mtu ang'are. Sasa mara nyingi uwezi wa nyota huwa wanatumiaga njia ya uzinzi. Utakuta mbaba ana maisha mazuri, ila biashara zake anaziendesha kupitia nyota za watu. Anarubuni wanawake kwa kuwapa pesa nyingi. Ukisha jamiana naye tu ndo shughuli yako kwisha. Kama ulikuwa na kibiashara chako kinakwisha. Anakupa 300,000 yake, ila 300,000 inakuwa kaburi la kukuangamiza. Yote hiyo kwa sababu watu wengi wanaongea siku hizi, tafuta pesa, sijui tafuta sapampa, sijui tafuta nini. Njia rahisi ya kupata pesa ni kufanya kazi ya halali, ile kazi ianze kukua kidogo kidogo. Pesa ambayo haujaifanyia kazi mara nyingi itakuumiza zaidi. Hasara ya pili ni umaskini. Watu wengi waliojikuta wanaingia kwenye laana ya umaskini ni kwa sababu ya dhambi ya uzinzi. Hii dhambi inafukuza the bankers angels, angels maalumu kwa ajili ya kufanikisha kipato kwa watu. Unajua kuna malaika ambao kazi yao wao ni kutoa riziki kwa watu. Kwa maana hata kwenye sala ya Bwana tunapokuwa tunasali tunasema utupe leo riziki yetu ya kila siku. Kuna malaika wanakuja kwa lengo la kutupatia riziki. Mfano mmoja kati ya malaika, the angel of mercy, anaitwa Raphael. Kazi yake ni kutoa riziki kwa kila mtu, kuhakikisha wanadamu wote duniani wanakula, wanapata chakula, wanapata riziki ndogo. Lakini kuna hao the bankers angels au kazi yao ni kutoa neema ya fedha nyingi kwa wanadamu ama fursa nyingi. Sasa mara nyingi dhambi ya uzinzi huwa inawafukuza hawa the bankers angels na inasababisha mtu kupitia kwenye madhara ya umaskini. Sababu ya tatu ni kufilisika. Hasara ya tatu ya madhara ya uzinzi ni kufilisika. Wanaume wengi wafanya biashara, Wengi wamejikuta wanaingia kwenye kufilisika kupitiliza, kujikuta wanaendekeza sana hisia kuliko uhalisia wa maisha, na wengi wamepitia kwenye kwalozi hii ya kufilisika, na wengi waliofilisika kwa sababu ya uzinzi, I guarantee you walishindwa kuinuka tena. Ila waliofilisika kwa sababu zingine, hao waliinuka tena. Ndio maana maandiko yanasema usifurahi adui yangu, niangukapo nitainuka tena. Waliofilisika kwa sababu tofauti na uzinzi, wengi wao waliinuka. Ila chunguza, waliofilisika kwa sababu ya uzinzi, most of them waliangamia kabisa. Hasara nyingine ni kukosa ndoa. Mwanamke mzinzi siku zote hawezi kuolewa. Picha mbaya, bad reputation kwenye society. Wanaonaga sifa wakiwa vijana, lakini wengi nakuja kuwa cost wakishaanza kufikisha miaka 30 na kuendelea. Wanaanza kuhangaika na waganga, wanaanza kuhangaika na manabii, wanasumbua watumishi wa Mungu. Kumbe walitengeneza picha mbaya, bad reputation, inayowapelekea waweze kukosa ndoa. Hasara nyingine ni magonjwa. 90% ya watu wanaumwaga magonjwa makubwa mengi yanasababishwa na zinaa. Kuna magonjwa yapo ambayo hayasababishwi na zinaa kama malaria, kisukari, pressure, magonjwa ya moyo. Lakini ukichunguza wengi wao wanaugua magonjwa makubwa ya hatari yanasababishwa na mahusiano ambayo sio mazuri. Hasara nyingine ni kukosa baraka za Mungu. Mungu huwa hashushi baraka maeneo ya watu wazinzi. Ndio maana hata ukiishi eneo ambalo lina madangulo, madadapoa, hilo eneo halina maendeleo. Chunguza tu maeneo yanayozungukwa na biashara hizo yanaishi chini ya kivuli cha laana, na mengi yanapitia matatizo makubwa. Vile vile ni kuna hasara ya madeni. Wanaojikuta ni wanyamwezi, washikaji, hivi na hivi, magentlemen, mablaza men, wachunguze mwisho wao. Kila siku hapo maeneo ya starehe, mitungi ya kwenda hivi na hivi, wengi wao wanaishia kwenye wimbi la madeni, kwa sababu wanajikuta wanatumia fedha zao zinaisha, lakini starehe zinaendelea kuwaita, wanashindwa kujicontrol, wanajikuta wanakopa, wanashindwa kulipa, wanaibiwa, wanapoteza vitu vya ndani, wanapoteza asset zao kwa sababu ya kuendekeza starehe hasa ya uzinzi. Leo nimekufundisha madhara ambayo yanaapia kwenye ulimwengu wa roho na yanaapia kwenye ulimwengu wa mwili, lakini madhara hayo yanasababishwa na dhambi ya uzinzi. Uzinzi sio starehe. Uzinzi ni njia kuu ya kuuangamiza ulimwengu. Mimi naitwa Rev Yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kijamii, kiimani pamoja na kiuchumi. Usiache kusubscribe mafundisho yetu kupitia YouTube. Usiache kutufollow kupitia TikTok, Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Mungu akubariki sana. Niite Rev Yaziel. Till next time.